Nauza, kwani tatizo liko wapi?
Ulinishirikisha? Hmm? Imekuwaje?
Nimeamua kufanya hivyo tu.
Kwa hiyo umeuza kwa maamuzi yako. Hujanishirikisha, umeuza vitu. Alafu kirahisi tu unaniambia nimeuza. Nikuelewe?
Ah, sasa mboni kama vile baby unataka kunibadilika?
Mbona leo mapema afu sio kawaida yako?
Unatoka wapi?
Nimetoka kupeleka hela mchezo.
Ulimwaga nani?
Ah, sikukuaga kwa sababu haukuwepo. Alafu simu yako sinajua haipatikani leo.
Basi shingo kama na michirizi, yani kama kuna mtu anataka kuichezea chezea shingo yako yote kuikwarua kwarua.
Nimetoka kwa mwanaume wapi wakati nimetoka kupeleka hela mchezo jamani? Mimi tu nimetoka kupeleka hela mchezo kweli na hapa naelekea nyumbani.
Hela ya mchezo amekupa nani?
Kwenye hela ya kula ilibaki 2000, nikaona sio mbaya tudumbuize kwenye mchezo.
Kwa hiyo mimi nimekuachia hela ya kula, wewe unapeleka kwenye michezo yako, si ndio? Hmm? Wewe unatoka kwenye mchezo? Mbona nywele zivuka vuka hizi sikuelewi. Naona kama uko sawa, afu naambia unatoka kwenye mchezo. Kwa hiyo unatoka kwenye mchezo wewe. Mchezo? Kweli?
Sasa Mungu hivyo unavyonifanya hapa barabarani hivi jamani kweli?
Wewe unataka kutumika, unaonekana kabisa unasema umetoka kwenye mchezo wewe.
Mimi nimetoka kutumika jamani, alafu sasa unanisemaje hivi barabarani watu wanapita wananiona.
Wala nikazungumzia wapi? Eh? Funguo umeweka wapi?
Funguo nimeweka chini ya jiwe pale.
Nikija kuibiwa?
Sasa ndio tunapoikaga jamani.
Wewe mwanamke una akili timamu kweli wewe? Wewe unaweka funguo kwenye jiwe ili mimi nije niibiwe kwa sababu ya michezo yako 2000, si ndio? Twende nyumbani. Mbona hujavaa nguo ya ndani?
Jamani.
Ha? Mbona kama hujavaa nguo ya ndani?
Mimi tena
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo.
Mke wangu, kwa muda huo hupaswi kuumia sana wala kulia. Kinachotakiwa uniombee Mungu haya matatizo yaishe. Haina maana kwamba mimi ninafanya kusudi, hata mimi nina hamu ya kufanya tendo na wewe, lakini sijui kwa nini hii hali inatokea. Mke wangu.
Mume wangu kila siku ninaambia hivyo hivyo, vumilia, Mungu upo. Unaniambia taisha, lakini haishi. Kila siku nanipa moyo. Kumbuka mume wangu, na mimi binadamu, na moyo mume wangu, naumia mume wangu, nahisia nahitaji na mimi. Kila siku unasema uwezi, kila siku unasema uwezi, mpaka lini? Lakini
Sawa mke wangu, unadhani mimi nafanya kusudi haya yote? Kuna kipindi hata mimi nasikia hamu ya kufanya tendo na wewe, lakini pale ninapotaka kuanza tu ninashindwa. Mke wangu, naomba univumilie. Sasa umetoka ndani umekuja kukaa hapa, ikitokea majirani wanapita na kukuona unalia, wakikuuliza utawaambia nini? Huoni kama utakuwa umenizalilisha mke wangu?
laiti kama ungekuwa unanipenda basi ungekuwa na hisia na mimi, ungenijali, ungenithamini, ungenipa haki yangu na mimi kama mwanamke. Lakini mume wangu, kwa nini? Kwa nini kila siku wewe tu unafanya kusudi?
Hapana mke wangu, naomba unistiri aibu yangu, naomba unitunzie siri zangu. Bado nipo kwenye tiba na ninatumia gharama nyingi sana kuliweka sawa hili. Mke wangu, ipo siku na mimi yataisha haya, ipo siku na mimi nitarudia tena kama zamani. Ipo siku nitakuridhisha kwa kile unachokitaka mke wangu, naomba univumilie.
Sasa nifanyeje? Nifanye nini ili uweze kuwa na hisia na mimi? Nifanye nini mimi? Najitahidi, nafanya kila namna, njia zote za kukushawishi nimemaliza mimi, lakini hushawishiki mume wangu.
Hapa tuko hivi na nilikuahidi nikuombe, twende tukajaribu tena, nitajitahidi. Kwani ukitoka tu mimi nakuwa hisia tu, nikikutana na wewe napoteza ile hisia. Inuka twende tukajaribu tena, nitajitahidi. Nahisi kama hisia zimerudi. Inuka tuwahi, twende tukajaribu.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia.
Ndugu yangu Likame, mimi nakuita ndugu yangu kwa sababu umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana.
Ndio. Sio unaniita mimi ni ndugu yako.
Kabisa kabisa. Sasa kuna jambo ambalo natamaniji kukuambia, lakini ni bora nikuambie leo kwa sababu huko mbele itakuwa ni matatizo.
Ndio. Ndio.
Ukichukia sawa, ukilichukia pia nitashukuru. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kila siku mimi nakuja hapa kuna mwanamke namuona ndani.
Sasa yule ngoja, yule ni shemeji yangu, yani shemeji na wewe ni shemeji yako.
Ninachokwambia nina uhakika nacho na nina ushahidi nacho. Yule mwanamke ana mume wake wa ndoa. Kule mume wake namjua, hadi familia ya mume wake naijua. Ametoroka, amekuja huku. Yule ni mke wa mtu, simaanishi kaka yako. Likame, nielewe. Mimi nataka niwasaidiane sababu naona matatizo yatakayotokea baadaye yatakusomba hadi na wewe. Sababu kuishi na mke wa mtu mnajua anaweza kufanya lolote yule jamaa. Amemlipia huyu jamaa, huyu kakako amemlipia huyu, anajua alikotoka.
Sasa kitu kingine ndugu yangu nikwambie, labda kama jamaa jogoo hapa ni mtungi huyo mwanaume.
Nani?
Alafu sasa kaka kishababi, kaka mwanaume kweli. Wakati mwingine mimi silali nasikia ayo iyo iyo.
Acha kusifia mwanaume. Ni hivi. Vipi angekuwa yeye ndo mke wake wa ndoa, alafu akaondoka akaenda kwa mtu mwingine?
Mjomba, una nini leo?
Ah, niko sawa, niko sawa tu. Niko sawa.
Mjomba, ukisikia kuwa uone, kuwa uone, sio magorofa haya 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 waliojenga kina Bakhresa. Ukisikia kuwa uone mjomba, kuwa uone ulimwengu na walimwengu.
Ah, mjomba. Dunia nimeiona na ulimwengu nimeuona. Na kweli hii dunia. Na pia mjomba, kwani mbaya na alama gani?
Mjomba, mbaya ana alama, na mbaya huwa hapendi kujionyesha kama ni mbaya machoni mwa watu,
Sawa.
ila mwisho wa ubaya ni aibu.
Basi sawa.
Ungejisikiaje kwamba kaka yako jogoo pandi mtungi?
Yaani kaka ndo jogoo sio anapanda mtungi. Hiyo sawa, sawa. Sikaji anaenda kujikimu sawa.
Sasa sikiliza, tusipigizane kelele, sisi ni watu wazima. Na ndio maana nimekuja hapa nikuelezee mambo ambayo yanatokea mtaani kule. Yule mwanaume ambaye ndo mke wake anaishi huko, atakapotambua kwamba mke wake yuko mtaa huu, sawa, maana sio mbali, atakachokifanya ni maamuzi yake na hatozuiwa na mtu. Kwa sababu gani? Yule ni mke wake wa ndoa, familia yake anamjua, kamlipia kwa mahari, kaenda msikitini.
Sasa unasikia? Sasa unasikia? Sasa ngoja nikwambie, wewe si mbea, yani tufanye wewe mbea mkubwa afu mimi mdogo mdogo ambaye nachipukia.
Amiso mbea.
Taarifa unazileta kwa mbea mwenzio nitazipeleka, lakini sasa hapa anaweza akafika shemeji ukachambwa.
Kwani yuko wapi? Yuko ndani?
Kaenda gengeni, uje uchambwe hapo uchambwe.
Mimi nimekupa tu kama faida yako kwamba kesho na kesho kutwa ikija kutokea nilikwambia.
Ndio hizo, ndio nakwambiaje?
Ndugu yangu, basi mimi niache niondoke.
Sawa. Hayo yashikilie tena, usitangaze kwa watu wengine.
Mimi sishiki na yake hapa hapa, niashike nipeleke wapi?
Oh, sijui kaka, yaishie hapa hapa. Ulioona humu humu, yaache humu humu. Bwana huyu vipi bwana?
Anaweka mkorogo kwa ajili ya umbea vitu vya watu kabisa. Kajichukua huyu. Hey. Ndo atembelee tembelee na Tabata kule kuna mabaa makubwa, nasikia mwagize mbili. Watu waishalewa wanaondoka na mhudumu. Mhudumu anakuwa yeye.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute
Brian mume wangu, ina maana tulivyotoka kule nje umekuja ndani kufunga swala, si ndio? Mbona kama vile unanifanyia kusudi? Kwani nimekukosea nini mimi? Eh? Kwani unapenda kunidanganya? Kama unipendi umenichoka usiniambie. Nilikwambia mimi. Huwezi, huwezi. Nifanye nini unataka? Nimemaliza mbinu zote. Lakini mwenzangu nakuona huna ushirikiano kabisa na mimi.
Mke wangu, niache. Niache, siko sawa. Yaani sijui hata kwa nini, yaani siko sawa kabisa, ni si kizunguzungu, si kizunguzungu. Yaani hata sijui. Wewe pumzika tu, nitakuamsha.
Nikuache. Hauko sawa? Sasa sikiliza nikwambie. Kama hauko sawa, kama unanifanyia kusudi, lakini dawa yako iko jikoni. Inachemka. Huwezi kunifanyia mimi hivi. Na mimi binadamu kumbuka, eh? Mbona unanifanyia kama vile sio kama unanifanyia kama unaona kama mimi mnyama, eh? Subiri, dawa yako iko jikoni.
Nisikilize basi. Utafanya nini?
Tajua hapo.
Utafanya nini?
Tajua.
Kwa hiyo upo kwenye mabishano, si ndio?
Unataka nifanye nini unionekane nafanya? Ushirikiano gani nikuonyeshe nionekane nashirikiana na wewe? Unanifanyia kusudi.
Yaani mke wangu mimi nilikuwa ninafikiri tunaweza tukakaa tukapanga jinsi gani tunaweza tukamaliza hili tatizo, kwa sababu mimi nina tatizo. Lakini kwa muda huu tayari wewe unataka kujenga visasi na kuniambia mimi dawa yangu iko jikoni. Unamaanisha nini?
Matatizo gani ulikuwa nayo? Mbona unakufuru Mungu? Unaumwa kitu gani wewe? Unatembea masaa 24, unakula na kupikia chakula nusu peke yako unamaliza. Una maradhi gani wewe? Ila anapofika muda kitandani unajifanya unaumwa wewe. Kweli wewe ni mgonjwa au unaniektia mimi?
kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo.
Umesikia wewe? Mbona tukiwa umefika kwamba nakuona umenuna, nini tatizo?
Hujui ulichokifanya?
Nimefanya nini?
TV iko wapi?
Oh.
Kochi liko wapi? Nauli mwaumbwa vipi? Godoro umepeleka wapi?
Sawa. Nimeuza.
Yaani kirahisi tu nimeuza.
Sasa si nimeuza, kwa nini tatizo liko wapi?
Ulinishirikisha? Hmm? Imekuwaje?
Nimeamua kufanya hivyo tu.
Kwa hiyo umeuza kwa maamuzi yako. Hujanishirikisha, umeuza vitu. Alafu kirahisi tu unaniambia nimeuza. Nikuelewe?
Sasa mbona kama vile baby unataka kunibadilika? Kwa sababu wewe uliniambia kuwa kwa sababu lile godoro kubwa lipo, dogo lipo, sofa, TV uliniambia niuze kwa sababu ya ulikuwa una shida ya hela. Mimi sasa nikaamua niuze ili nikupatie pesa. Sasa nashangaa mimi kosa langu liko wapi hapo?
Hiyo pesa iko wapi?
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia.
Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.